Umejishikia tamaa.
Mumeona kaza tupate angalau dona, maana naogopa lawama.
Kama mapenzi mwenzangu umebarikiwa, nipe nikupe utemi kwa kuishana.
Sakramenti ya ndoa takatifu ya maharusi wetu Emmanuel na Eunice. Tunawaombea kwa Mungu waweze kudumu vyema katika maagano watakayowekeana siku ya leo ya kupendana maisha yao yote. Katika upendo kuna furaha, katika upendo kuna amani, katika upendo kuna utulivu, katika upendo kuna usitawi. Tunawaombea kwa Mungu wakayaishi hayo. Tunawaombea kwa Mungu wakadumu katika upendo. Na pia katika adhimisho la misa tunapoombea maharusi wetu, pia familia ya Bwana Bi Francis Kumbuka wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha na hasa pia kwa siku hii ya leo ambapo wanafanya sherehe ya kumbukumbu ya ndoa yao. Wanamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia amani, upendo na mshikamano katika familia yao, na pia wanaombea watoto wao mapaji ya Roho Mtakatifu, usikivu na uelewa katika masomo yao wawapo shuleni. Tukitambua kwamba tu wakosefu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, "Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana alitwaliwa katika mwanaume." Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana